Rais wa Marekani Donald Trump ametoa matamshi makali dhidi ya wahamiaji kutoka Somalia, akisema kuwa wanapaswa kurudi walikotoka. Akiwa kwenye kikao cha baraza la mawaziri, Trump alionya kuwa ustawi wa Marekani utayumba vibaya kama Marekani itaendelea kupokea takataka.
I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay?
Trump alimshambulia pia mbunge Ilhan Omar, Muislamu wa kwanza mwenye asili ya Somalia aliyechaguliwa katika bunge la Congress, akidai kuwa anamchukia kila mtu na kuwa hana uwezo mkubwa. New York Times iliripoti kuwa mamlaka ya uhamiaji wa forodha ya Marekani, yani ICE, inapanga operesheni maalum ya kuwakamata Wasomali wasiokuwa na vibali katika miji hiyo miwili yenye Wasomali wengi. Lakini maafisa wa Minnesota wanasema kuwa hatua hiyo inaweza kuwakumba hata raia kwa sababu tu ya muonekano wao, kauli ambayo ICE ilikanusha. Wasomali wengi waliofika Marekani walikimbia vita vya muda mrefu, ukosefu wa amani na umaskini nchini mwao tangu miaka ya 90. Sasa idadi yao imekuwa kubwa na ushawishi wao wa kisiasa umewawezesha kuwa na wawakilishi hadi bungeni.
When they come from hell and they complain and do nothing but we don't want them in our country. Let them go back to where they came from and fix it.